Unaitwa na nani na matayarisho ya Ulinzi Stars yakoje? Tuanze na jina yako.
Kwa majina naitwa Vincent Otieno, mi ndio naibu kocha na kulingana na matayarisho yetu ya hii wiki imekuwa iko salama, kupoa kabisa compared na vile tulitoka Western. Tulikuwa the game approach ya Western na hapa ni tofauti kwa sababu tuko nyumbani, tunahitaji point 3. Wachezaji wangu wako tayari, they are focused, we just need the 3 points, ambapo tukipata point 3 tatu boost, kwa sababu tulianza ligi vibaya kama mnaweza kumbuka, tukakuwa namba 18, lakini the good thing is that tumekuwa tukiimprove pole pole. Mwetu ni majestical na pole pole, tuko mpaka tumefika namba 8. Nia yetu kuu ni tunataka ikiwezekana before tuende Krismasi tuwe tumeweza fikisha alama kama ni 7 ama 10, ambapo sasa mwaka ujao tukianza itakuwa virahisi kwetu, cause tukiangalia timu kama Tusker wanashinda mechi zao na kidogo unaona wanafungua gap, na unajua football hiyo mtu ile akona kwa mkondo na hesabu, hii ingine ya hujacheza huwezi hesabu, yeah.
Na labda coach, tueleze safari nzima, hasa baada ya kulikuwa napata tulikuwa tumesimamishwa na FIFA, mlikuwa mnafanyia mazoezi wachezaji wenu kivipi?
Hiyo kipindi cha pre-season kimekuwa kigumu hasa kwa mimi, nimekuwa kama mchezaji tena kama coach, manake normally pre-season inakuanga wiki 6 wiki 8, hii imekuwa miezi 4. So unapata mchezaji umemtayarisha ako tayari kwa mechi, then unapata game ina postpone, leni ligi ya postpondiwa. Sasa unabidi it's like you are unafanya kazi but you are not sure itawekwa lini, because pia huwezi assume, unaweza assume mambo ligi next week, so utapatikana flat foot. So imekuwa ni changamoto kwetu, especially wakufunzi. We are trying, tulikuwa tunajaribu kumanage the level of fitness isiende chini na isipande juu zaidi, maana ikipanda juu zaidi tena hapo ndio injury inatokea. So umekuwa ni wakati mgumu sana, but tunashukuru Mwenyezi Mungu vitu zimerudi back to normal, ambao tunaona hata mambo ya timu ya taifa at least tutakuwa tunaweza fika pale tujigauge tujue tuko wapi compared na mahali tulikuwa.
Game ya kwanza dhidi ya FC Leopard mlipoteza papa hapa nyumbani Posta Rangers, nadhani mlitoka sare. Sasa game ya leo mnaona dhidi ya Sofapaka Batoto ba Mungu?
Nikurekebishe kidogo, mechi ya kwanza dhidi ya Leopards tuliteleza tukafungwa mabao 2.
AFC Leopard.
Ya pili tukaenda kucheza against Sharks katoka 2-3, ambao kulikuwa na makosa madogo madogo, but baada ya sisi kurekebisha tumeona tumepata mwelekeo mzuri, manake tulirudi kucheza na Posta Rangers hapa tukapata ushindi, tumeenda Kakamega Homeboys tukapata sare, lakini ukiangalia hiyo mechi ilikuwa tushinde, but ni ile tu tunakubali results ni tatu, is either win, draw ama lose, lakini tulipata hiyo sare kwetu, ambao vijana wangu mimi ninafurahia, manake kila mechi wanazidi kunoa makali, wana improve, ambao hata leo I expect an improvement tena compared na tulikuwa. Lazima tuone mpaka turudishe timu yetu mali ilikuwa, maanake sisi tunajua sisi ni mabingwa mara 4 na kulingana na position ambayo tumekuwa miaka season kama 2 3, hiyo si sehemu yetu. Tunataka turudi pale juu tubishane na Gor, FC Tusker, hapo ndo sisi where we belong.
Kwa sasa najua kwamba wachezaji wanakuja kufanya mazoezi, labda captain akiingia, tafadhali naweza kuongea naye nimuulize pilika pilika ni zipi mechi ya leo na Batoto ba Mungu.
Mechi yetu na Batoto Mungu kidogo huwa ni it's a tricky match, but tukija kuangalia upande odds, wanasemanga odds kidogo ya tufavor sisi, maanake nikikumbuka tuliwafunga Kericho, tushawafunga Undani, but hiyo ni historia. Sasa tunaenda na reality, so reality ndio ataka wamejipanga vizuri, amke vizuri leo, awe na siku atapata pointi zake 3.
Asante sana coach.
Thank you.
Naibu kocha huyu wa timu ya Ulinzi Stars. Sasa wanajipanga panga juu kufanya mazoezi, tutakuwa tunaona wachezaji wakikuja nyugani tayari kufanya mazoezi yao. Lakini kama kawaida, tuanze na story zetu zaidi ni kwamba timu ya taifa.